Bwana asifiwe sana. Kambi ya Waebrania kuna shughuli, na shughuli yenyewe ni kwamba tunasherekea kufufuka kwa Yesu. Kwa ufupi sana, the power of his resurrections, ama nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo. Tujifunze nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusikie kwa makini, chukua notebook, chukua na Biblia yako, halafu usikilize. Wakati wote Mungu akitaka kumsaidia mtu analituma neno. Bwana asifiwe. Hiyo changamoto yako, neno linapokuwa linakuja ni nuru. Changamoto yoyote ni giza, litakimbia. Sema amen. Kwa hivyo tamani kusikia neno, tamani kulipokea neno, litavunja vunja kila kitu. Sema amen. Nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo. Nguvu ya kufufuka Yesu Kristo. Nguvu ya kufufuka kwake. The power of his resurrections. Mathayo 28 mstari wa 5 na wa 6. Mathayo 28 mstari wa 5 na wa 6. Maandiko yanasema, malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Bwana asifiwe sana. Sema usiogope, sema usiogope. Alafu mstari wa 6 akamwambia, hayupo hapa. Sema hayupo kaburini. Asema kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Kuna aina mbili za watu duniani. Wakristo wako aina mbili. Kuna Wakristo ambao wanamjua Yesu aliyekufa, wameishia hapo. Alafu kuna sisi tunayemjua Yesu aliyekufa akafufuka. Kama wewe ni mmojawapo, mshangilie Mungu kwa makofi mengi ya shangwe. Wafilipi 3:10. Ili, huyu ni mtumishi wa Mungu Paulo, asema ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake. Sema ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake. Na somo letu natoka hapo, uweza ama nguvu ya kufufuka kwake. Haleluya. Lakini tusome tena Waefeso 1:17 mpaka 22. Waefeso sura ya kwanza 17 mpaka 22, maandiko yanasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu ya uweza wake. Asema aliutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Anasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Sema amen. Ukisoma vizuri Waebrania sura ya pili 14, unaona kwamba hawa jamaa, shetani aliweka njama, shetani alifanya hila, anamtafuta kumuua Yesu. Na wakati ambapo anamtafuta akamkamata ili amuue, hakuwa anajua kwamba huyu Yesu ni mpaka apende mwenyewe. Kuna wakati walimfuata wakasema tunamtafuta Yesu, akawaambia ni mimi hapa. Wote wakaanguka chini, wote wakazimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata siku alipomkamata Petro alichukua upanga akamkata mtu kisikio, akasema no, you don't have to do that. Huu ni muda wao wa jamaa, wameruhusiwa kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana tabia moja, wakati mwingine anaruhusu upitie changamoto, anaruhusu ujaribiwe, anaruhusu uteseke. Shetani asichokijua ni kwamba wakati unapitia hiyo mauti, kumbe Mungu na yeye anafanya kazi ya promotion kupitia mateso ya shetani. Sema amen. Kwa mfano, wakati Yesu akimkamata wakamuua, Waebrania hiyo nilivyosomea hapo 2:14, unaweza kuona kumbe Yesu alikufa akaenda kule kuzimu ili aiharibu nguvu ya mauti. Ndio maana maandiko yanasema kama shetani angalijua asingamsulubisha nani? Kristo.
Sema amen. Sema amen. Kwa wakati mwingine acha wakutese, acha wakusumbue. Hiyo aibu hiyo Mungu ataigeuza kuwa nini? Utukufu wake. Sema amen. Na ndio kanuni ya Mungu, ndivyo anavyofanya mambo yake. Anaacha kwanza shetani akutese. Kumbe lengo la Mungu ni kukurudishia mara mbili ya kile ulichopoteza. Sema haleluya. Ufufuo wa Yesu ni muujiza mkubwa sana ambao ulimwengu wote wanasherehekea siku ya leo. Haleluya. Na nikuambie siri, yani pasipo hilo jambo, pasipo Yesu kufufuka, kuimba kwako, imani yako, hiyo huo Ukristo wako ungekuwa hauna maana. Msingi wa imani yetu umejengwa juu ya kufufuka kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hivyo kwenye historia ya kanisa, kanisa lilianza Yesu alipofufuka. Sema amen. Kama angebaki chini, shetani angekuwa ni mshindi na kanisa lisingekuwepo, maana hatuna ujasiri. Ndio maana wengine hawana ujasiri mpaka leo. Kwa nini? Kwa sababu miungu yao imekufa na haijawahi kufufuka. Nikusomea maandiko, angalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15:17. Korinto wa kwanza 15:17. Maandiko yanasema, na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Kama Yesu asingefufuka, mimi maombi yangu yangekuwa bure. Kama Yesu asingefufuka, imani yako ingekuwa bure. Kama Yesu asingefufuka, hata kujisifu kwako ingekuwa ni bure. Paulo anasema nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake. Kwa nini? Hapa kwenye ufufuo wa Yesu Kristo ni lazima ujue ndio kuna siri kubwa ya ushindi wako wewe. Kristo aliyeokoka lazima ajue hivi vitu. Moja, ujue kwanza kuzaliwa kwa Yesu, kuelewe, ufahamu kuteswa na kufa kwa Yesu, halafu ujue kuzikwa kwake. Lakini haitoshi, ujue kufufuliwa kwake, na mwisho ujue kupaa kwake. Haya mambo usipoyajua unapoteza muda kama Mkristo. Ndio msingi wako, ndio ujasiri wako. Bwana asifiwe sana. Lakini kufufuka si jambo jipya. Yesu si wa kwanza kufufuka, yeye mwenyewe ashaye kufufua watu. Lazaro ameshakufanyaje? Kufufuka. Kwa nini tunakuwa na ujasiri kumshangilia Yesu? Amefufuka. Issue sio kufufuka tu. Moja, kuna nguvu inayoambatana na kufufuka kwa Yesu, tofauti na wengine. Namba moja. Namba mbili, tangu afufuke hajawahi kufa tena. Nasema hivi, Yesu wetu amefufuka kama wengine, kama Lazaro alivyofanyaje? Alifufuka. Lakini tangu afufuke yeye hajawahi kufa tena. Lakini wengine wamefufuka wakafanyaje? Wakafa. Kama ingekuwa ni mimi ningemshangilia Mungu sana. Kwa hivyo asikutishe mtu kwamba mbona hata wengine pia wanafufuka. Hata leo pia amesema hivi, enendeni fufueni wafu. Lakini mara baada ya wafu kufufuliwa wanakufa tena. Lakini huyu mwanaume Yesu tangu afe akafufuka hajawahi kufa tena. Na ndio maana ya Mungu wetu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Yesu yuko hai. Yohana 14:19. Sema Yesu yu hai. Sema Yesu yu hai. Yohana 14:19. Sema na sasa nimewaambia kabla halijatokea, kusudi linapotokea mpate kuamini. Yohana 14:19. Haleluya. Ngoja nionyeshe kitu hapa. Wengine wamekufa na baada ya kufa wakafufuka, ni kweli, lakini Yesu tangu afufuke hajawahi kufa tena. Ni jambo kubwa, ni ujasiri mkubwa ambao tuko nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naangalia ile andiko hapa, naona nimelipoteza, lakini anasema kwamba yu hai, na hiyo ndio siri yetu. Yu hai Mesia, sifa za moyo apewe Bwana. Yu hai, yu hai Mesia, sifa, sifa za moyo apewe Bwana. Kwa kuwa Yesu yuko hai, na wewe uwe hai katika jina la Yesu. Shida, watu wengi wanasherehekea uhai, wanasherehekea kufufuka kwa Yesu, lakini hawaitambui nguvu inayoambatana na kufufuka kwa Yesu. Na leo asubuhi ya leo nataka nikupitishe katika mambo mengi, lakini katika hayo nitazungumzia mawili tu muda ukitosha, ambayo yanaambatana na kufufuka kwa Yesu. Of course ni kitu kimoja chenye vipengele viwili. Katika mambo mengi ambayo Yesu amefanya, ama baada ya kufufuka kwa Yesu ama ufufuo wa Yesu, kuna vitu vimeachiliwa kwetu. Kuna mambo yamefanyika kwenye ulimwengu wa roho makubwa sana. Lakini katika hayo yote tuzungumzie hili moja kwa siku ya leo, ni kurejeshewa vilivyopotea. Haleluya!
Nakwambia leo shetani apende asipende atarejesha kila alichoiba katika jina la Yesu. Kama ungenielewa ungepiga amina kubwa. Nasema shetani apende asipende, lazima urejeshewe vilivyoibiwa kwa jina la Yesu. Nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo ni pamoja na kurejesha ambavyo vimepotea. Tuanze kwanza na kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza ambacho mwanadamu alikipoteza. Naomba, okay, I'm sorry. Unajua niko so much excited. I'm ascending. Sometimes ikiwa burden nakuwa ni ngumu kupeleka ujumbe. Hallelujah. Kwa hiyo namwambia Mungu anisaidie so that I can flow. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Father. Thank you Holy Spirit. Moja ya mambo ambayo Yesu alikuja kuturejeshea ni utukufu. Sema utukufu. Rikosi ya manderesiata. The glory, the glory, the glory. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Warumi 3:23, wote wamepotea, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tuko sawa sawa? Wote wametenda dhambi na kupungukiwa nini? Utukufu. Okay. Maana yake mwanadamu kabla ya anguko alikuwa anaishi kwenye utukufu. Hallelujah. Hope you know kwamba mwanadamu ameumbwa na Mungu wa utukufu kwenye Mwanzo 1:26 na 27. Lakini haitoshi, pamoja na kuumbwa na huyo Mungu wa utukufu, na mwanadamu pia na yeye pia aliumbwa katika hali ya utukufu. Unaona, kumbuka aliposema iwe nuru, nuru pale haikuwa jua. Maana baada ya kusema iwe nuru, let there be light, baadaye aliamuru jua, akaamuru mwezi na jua, kwamba jua liangaze nini mchana na nuru ya mwezi iangaze nini usiku. Lakini kabla ya hapo ile nuru ni ipi? Ni utukufu wake. Kwa hivyo Mungu wetu alikuwa katika utukufu wake na sasa pia yupo katika utukufu wake, the glory of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwanadamu aliumbwa katika hiyo hali ya utukufu. Na pia ukisoma Zaburi vizuri utaona kwamba Mungu amemzingira, amemzungushia mwanadamu taji la utukufu. Na hata pia alipojiangalia Daudi alisema I am fearful and wonderful made. Akasema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na kutisha mno. Lakini baada ya anguko, Paulo anatusaidia kutuambia kwamba mwanadamu baada ya kuasi anasema akapungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hope you know kwamba maandiko yanasema mwana wa Adam alikuja ili kuokoa, kutafuta na kuokoa kile kilichopotea, sio aliyepotea. Zingatia hichi kitu. Anasema amekuja kuokoa, kutafuta na kuokoa nini? Kile kilichopotea. Maana yake ni kitu ambacho hakina uhai, sio mtu, sio mwanadamu. Kile. Nikisema walimu wa Kiswahili wapo hapa. Nikisema kile, kuna tofauti kati ya yule na nini. Kwa hiyo wakati mwingine tuwe makini na maandiko. Soma kitabu cha Luka 19 mstari wa 10. Luka 19 mstari wa 10. Maandiko yanasema, kwa kuwa mwana wa Adam alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea, sio yule aliyepotea. Maana yake nini? Kuna kitu mwanadamu alikipoteza. Ndio maana nikasema moja ya mambo ambayo nguvu ya ufufuo inaambatana nayo ni pamoja na kurejesha vilivyopotea. Kwa hivyo kwenye Warumi 3:23 maandiko yanasema mwanadamu ametenda dhambi, kwa kuwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa nini? Utukufu. That means utukufu wa Mungu ni moja ya kitu ambacho tulikipoteza. Unasema kwani utukufu una kazi gani? Kabla ya anguko la mwanadamu, Mungu alikuwa amemuumba mwanadamu na utukufu. Utukufu ulikuwa unamsaidia katika maeneo yafuatayo. Sikiliza, ukinielewa hili utaishi maisha ya ushindi. Na unajua nini? Kama una kisu mfukoni halafu hujui kukitumia, wenzako watakula nyama, utakuwa unashangaa unasema sina kisu, kumbe kipo mfukoni mwako. Ishu sio kuwa na silaha, ishu unajua kutumia hiyo silaha. Ogopa sana, ogopa sana mtu ambaye ana silaha halafu anajua kuitumia silaha. Wakristo wengi wana silaha, hawajui kutumia hizo silaha walizonazo. Ndio maana magonjwa yanawatesa. Kwa kuwa nini? Watu wangu wanaangamizwa, si kwamba hawana Mungu, no, kwa kukosa nini? Maarifa.
Kwa maarifa yanapokuja ni nuru inaangaza, giza linaondoka. Kwa mafundisho ya neno la Mungu bila kuombewa unaweza kupona ugonjwa wako. Kwa mafundisho bila kuombewa unaweza, Mungu anafanya njia pasipo na njia. Inategemea umejiweka vipi na Mungu wako. Sema amen. Kwa hivyo anasema watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na nini? Utukufu wa Mungu. Kwa nini? Ni kitu gani? Sikiliza. Wakati mwanadamu ameumbwa katika hali ya utukufu, utukufu wa Mungu ulikuwa unafanya yafuatayo. Ili uwe na hasira useme, ha, kumbe mimi nitakuwa niwe hivi. Nataka leo nikuonyeshe wewe ni wa namna gani, wewe ni mtu wa namna gani, ili utembee kifua mbele. Bwana asifiwe sana. Ukijitambua ni hatari kwa adui shetani. Ujinga wako kuhusu Mungu ni fursa ya shetani kukutesa. Nimesemaje? Ujinga wako usichokijua ni fursa ya shetani kwenye maisha yako. Sema nakataa ujinga, nyoosha mkono, sema nakataa ujinga katika jina la Yesu. Nakataa ujinga katika jina la Yesu. Ndio maana Paulo anasema hivi, nikujue wewe, nimjue yeye na uweza wa utukufu wake. Jambo la kwanza utukufu unafanya, ama utukufu ulikuwa unafanya. Jambo la kwanza ilikuwa ni neema ya kuzungukwa na uwepo wa Mungu majira yote. Huyu mwanadamu kwa sababu ya hali ya utukufu ambayo alikuwa nayo kabla ya kuasi, kabla ya kuondoka, alikuwa anayo neema muda wote, amezingirwa na uwepo wa nini? Wa Mungu. Soma kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 8. Kabla ya anguko, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Unasikia? Maana yake tayari dhambi inafanya uwepo wa Mungu na wewe viwe mbali. Nimesemaje? Dhambi ilifanya uwepo wa Mungu na mwanadamu viwe vitu tofauti kabisa. Uwepo wa Mungu unapokuwa na wewe, sina muda wa kuuelezea. Uwepo wa Mungu unakupa utele. Uwepo wa Mungu unakufanya usipungukiwe. Ukisoma habari za wana wa Israeli utashangaa sana. Maandiko yanasema walitoka kule Misri kwenda Kanaani. Sikiliza, nataka mtu mmoja masikio yake yawashe. Uwepo wa Mungu ambao ulikuwa umewafunika Waisraeli, maandiko yanasema mtoto alikuwa anakuwa na viatu vyake. Kama mtu alikuwa na miaka 8, si ndio? Ana viatu. Vile viatu alikuwa anakuwa navyo. Yaani miaka 30 viatu ni vile vile. Yaani manake mguu ulikuwa unakuwa, zao pia hazikuchakaa. Yaani sikiliza, manake mtoto ambaye kazaliwa miaka 3 ana nguo. Hiyo nguo hiyo anakuwa nayo, anakuwa nayo miaka 30, hiyo nguo haichakai. Anakuwa, nguo inakuwa. Nini? Uwepo wa Mungu una vitu vya ajabu wewe. Uwepo wa Mungu ndio ambao bahari iliuona ikakimbia. Yaani maandiko yanasema kwamba wakati wale wa Israeli wanafika pale, Zaburi anasema kwamba bahari iliona ikarudishwa nyuma, ikakimbia. Yordani ikarudishwa nyuma. Maana yake uwepo wa Mungu unatisha. Makuhani wakiwa wamebeba sanduku la agano lililowakilisha uwepo wa Mungu, wakati wanakanyaga tu kwenye mto Yordan, maji yakatindika. Sikiliza mpendwa, acha mambo mengine, tembea na uwepo tu, tembea na uwepo tu, kibali kinaachiliwa na hupungukiwi katika jina la Yesu leo hai. Bwana asifiwe sana. Tungeelezea uwepo wa Mungu. Sasa hiyo neema hiyo Adamu alikuwa nayo kabla ya anguko. Lakini kitu kingine, utukufu. Utukufu ambao Yesu amekuja kuturejeshea ulikuwa unafanya nini kwa mwanadamu? Utukufu kabla ya anguko ilikuwa inatoa neema ya kuisikia sauti ya Mungu muda wote. Neema ya kuisikia sauti ya Mungu muda, hawezi kunielewa. Ngoja nikwambie, kama husikii sauti ya Mungu, wewe ni mtu ambaye ni mfu anayetembea, kwa kuwa hautajua hatari ambayo iko mbele yako, hautajua yaliyo sirini, yaliyofanyika sirini, hautajua wakati na majira ya kujiliwa kwako. Kwa nini? Masikio yako yamefungwa, hausikii sauti ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Lakini ambaye mwanadamu kabla ya anguko alikuwa anatembea na utukufu. Huu utukufu ulimpa neema ya kusikia sauti ya Mungu wakati wote. Sauti ya Mungu ndiyo uzima wako. Sauti ya Mungu, sikiliza, inawezekana watu wakawa wanafanya biashara kubwa, alafu Mungu yeye ambaye ni mwanzo na mwisho akamwambia, sikiliza mwanangu, nenda tukachukue tu maji, uza maji, utafanikiwa. Unashangaa, maji tu unayauza maji, unafanikiwa. Wenzako wanauza magari wako pale pale, wewe ni maji tu unafanikiwa. Kwa nini? Sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Sema sauti ya Mungu ni ufunguo wa maisha. Maana ni kama tochi.
Hata usiku unajua unapokanyaga, unajua unapopita. Bila sauti ya Mungu, my friend, ikiwa ni mwanafunzi, sauti ya Mungu itakwambia usome nini, itakufundisha hapa ongea, hapa usiongee. Bwana asifiwe sana. Sauti ya Mungu. Lakini mara baada ya anguko ikapotea. Angalia kitabu cha Mwanzo, Isaya 30:30. Isaya 30:30. Maandiko yanasema, naye Bwana atawasikizisha watu sauti yake ya utukufu, naye atawaonyesha jinsi mkono wake ushukavyo, na ghadhabu ya hasira yake, na mwako wa moto ulao, pamoja na dhoruba na tufani na mvua ya mawe ya barafu. Kuna baraka kubwa kwenye kuisikia kwa bidii sauti ya Mungu. Kwa hivyo mwanadamu huyu hapa alikuwa anaishi maisha ya utukufu mkubwa. Kwa nini? Muda wote internet imekamata. Lakini anguko ilifanya sauti ya Mungu iwe adimu. Sema amen. Unajua nini? Hata vita ambayo unapigana leo, Mungu alikuambiaga fanya hichi, lakini masikio yako yalikuwa yamefungwa. Ukapigana hivyo hivyo, ukapigwa, unateseka. Kuna watu ambao wamepata ajali, sauti ya Mungu ilimwambia asubuhi asubuhi, leo usiondoke, leo usiondoke, leo usitoke nyumbani. Lakini kwa kuwa masikio hasikii, ikawa changamoto. Sema Mungu nisaidie. Lakini kitu kingine, utukufu wa Mungu ulikuwa unafanya kwa mwanadamu wa kwanza kabla ya anguko. Utukufu ulikuwa ni ulinzi, shield ni ulinzi, ni kinga. Angalia kitabu cha Mwanzo 3:7. Mwanzo 3:7. Mwanzo 3:7. Maandiko yanasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajua kwamba wako uchi, wakashona majani mtini, wakajifanyia nguo. Sikiliza, wakati wote huo hawakuwahi kujua kwamba wako uchi. Ukiwa na utukufu wa Mungu, aibu sio rahisi kuonekana kwako. Ukiwa na utukufu wa Mungu hauwezi kudharauliwa. The glory. Sema amen. Sema amen. Utukufu wa Mungu ukikufunika, ni hata ile wazi la woga linaondoka. Unajua kwa nini? Anasema, sikiliza kwa makini, anasema wakafumbuliwa macho yao wote wawili, wakajua kwamba wako uchi, wakashona majani ya mitini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana wakitembea, wakajificha. Kwa nini? Ni kwa sababu utukufu umefanyaje? Huwa nawaambiaga watu hivi, ukiwa unaota ndoto na ndoto zako unaota unajiona uko uchi na umekaa tu, watumishi wa Mungu hapo, umerelax. Ukiota ndoto uko uchi, maana yake utukufu wa Mungu umekuacha. Wewe ni Ichabod without glory. Upo hatarini, hauna ulinzi wa Mungu. Roho Mtakatifu anakusaidia kukuonyesha kwamba ya kupasa utubu ni yale yaliyotokea kule bustani ya Edeni. Asema wakajiona wako uchi. Kwa nini? Utukufu wa Mungu ni kama vazi, ni kama vazi. The glory is like a shield. Sema amen. Isaya 4:5. Isaya 4:5. Isaya 4:5. Maandiko yanasema tena juu ya makao yote ya mlima Sayuni na juu ya makusanyiko yake Bwana ataumba wingu na moshi wakati wa mchana na mwangaza wa miali ya moto wakati wa usiku, kwa maana juu ya utukufu wote itatandazwa sitara. Sema sitara. Yaani Mungu anakuzungushia ulinzi, lakini dhambi inakuja inaondoa nini? Hakuna kitu. Utukufu wa Mungu ni utukufu, hauwezi kuambatana na dhambi. Sema Mungu nisaidie. Kila dhambi unaoifanya inaondoa utukufu. Unaona mwimbaji anaimba lakini utukufu hamna, sauti nzuri lakini hatusikii neema. Kwa nini? Utukufu umemwacha. Na wako hivyo wengi, wahubiri wengi Mungu ameshawaacha, waimbaji wengi Mungu ameshawaacha, Wakristo wengi Mungu ameshawaacha, utukufu umewaacha. Sema Mungu nisaidie. Tunaenda kwa spidi kwa sababu ya muda. Jambo lingine ambalo utukufu ulifanya kabla ya anguko ilikuwa ni umiliki wa uzima wa utukufu wa Mungu katika afya, katika nguvu na hata umri mrefu. Yaani ulikuwa na neema wewe mwanadamu, ulikuwa na neema ya kuwa na umiliki wa uzima, the life of God. Umiliki wa uzima. Alikuwa mwanadamu alikuwa na uzima wa utukufu wa Mungu katika afya. Ndio maana sikiliza, sio rahisi sana mtu ambaye amezingirwa na utukufu muda wote akawa anaumwa. Yaani kuna watu ambao Anakuambia na miaka 30 sijawahi kwenda hospitali. Usishangae, ni kawaida. Ndio maana huwezi ukasikia Yesu ameshawahi kuumwa. Ushawahi kusikia hivyo? Yesu anaumwa, ana malaria. The glory, utukufu uko hapo. Hivi kweli bakteria ataingia? Corona itakushika? Utukufu umekuzingira. Cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 5. Mwanzo 5:5. Maandiko yanasemaje? Anasema siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930, naye akafa. Miaka 930. Na hii kwa nini? Alitenda dhambi. Asingetenda dhambi, angekuwa na longevity, angekuwa na umri mrefu, angekuwa na uzima. Sema amen. Lakini kingine utukufu unafanya ni umiliki wa asili ya uungu. Basi na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Aha. Kwa hiyo kumbe manake mwanadamu asili yake nini? Ni uungu, lakini alipoteza utukufu wa Mungu. Kwa hiyo asili ya kibinadamu ikaingia kwa mwanadamu. Lakini kingine, naenda kwa spidi, ufahamu wa kiungu na kuona mbali. Yaani huyu mwanadamu alikuwa hivi. Sikiliza, nataka hapa unisikilize kwa makini, nashuka mpaka na chini kabisa. Mwanadamu kabla ya anguko alikuwa ufahamu wake ni wa kiungu. Sema ufahamu wa kiungu. Sema ufahamu wa kiungu. Ufahamu wa kiungu. Alikuwa na ufahamu sio wa kibinadamu, alikuwa na ufahamu wa kiungu. Kwa nini tunasema hivyo? Lakini sio tu ufahamu wa kiungu na kuona mbali mambo ambayo hayaonekani. Nitakuthibitisha kimaandiko. Unajua kama kuna kitu Mungu atakusaidia wewe ni kukupa ufahamu wake. Haleluya! Ufahamu wa kiungu na uwezo wa kuona mbali hata visivyoonekana. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 19. Mwanzo 2:19. Maandiko yanasema Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone awaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndio jina lake. Sema amen. Ngoja nikufundishe hapa kitu, alafu uone kwamba huu ni ufahamu sio kawaida. Naomba msitoe mwinjilisti hapo ili asilale. Mwite mwinjilisti, njoo. Njoo mwinjilisti. Njoo mtumishi wa Mungu. Njoo mtumishi wa Mungu. Au wewe mtumishi baki. Sasa wewe njoo mtumishi, njoo. Sasa huyu ni mwanadamu. Mimi kwa mfano ni Mungu, kwa mfano. Bwana asifiwe sana. Alafu huyu ni mwanadamu ambaye Mungu ameshamuumba. Sawa sawa eh? Sawa sawa eh? Alafu sasa huyu ni moja ya viumbe ambavyo Mungu amefanyaje? Ameviumba. Haleluya. Sikiliza. Adamu si yuko hapa, ashaumbwa tayari. Ukinielewa hapa basi naondoka kwenye huo mfano. Huyu ni mwanadamu ameshaumbwa tayari, si yuko hapa. Sasa Mungu akaumba vitu vingi, yani pamoja na wewe na kila kitu. Halafu akamwangalia Adamu akasema hii kazi hii mtest huyu jamaa. Anampelekea nani? Adamu vile viumbe, ili Mungu aone kwamba Adamu atavihitaji hivi vitu. Afa akakaa kando. Sikiliza, wakati huo tayari Mungu alivyoumba haya majina yako rohoni. Bwana asifiwe sana. Haya majina, sijui mbwa, sijui mbuzi, sijui miti, sijui ng'ombe, haya majina yako wapi? Rohoni. Lakini kwa sababu Adamu Mungu amemuumba katika utukufu, hivyo alikuwa na ufahamu wa kiungu na kuona mbali. Haleluya. Kwa hivyo akamletea sasa, okay. Sasa huyu itakuwa sasa Mungu ataka aone huyu jamaa atawahitaji hawa. Sikiliza. Hebu nisomee kwa nguvu huo mstari vizuri. Anasemaje? Nikusaidie maana naona Biblia hapo hamna wengine. Andiko anasema ili aone atawahitaje. Anasema kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Sema likawa ndio jina lake. Maana yangu nini? Maana yangu ni kwamba wakati mwanadamu anamuumba huyu jamaa akamletea viumbe, tayari Mungu hayo majina anayo. Yaani ni mtihani darasani. Nakupa mtihani darasani. Sawa sawa eh? Majibu mimi sinayo. Anayetunga mtihani majibu. Kwa hivyo sasa mimi nataka niangalie, je, tuone sasa pepo atafanyaje pepo hilo. Kwa hiyo huyu jamaa anaanza okay, huyu ni mtu. Mungu anaangalia kwenye marking scheme, anaweka pato.
Likawa ndio jina lake. Okay, huyu hapa tumuite, huyu ni chura. Wow, kaangalia, kule chura kapatia, likawa ndio jina. Maana yake kila Mungu akiangalia anasema ha, ni kweli jamaa anaita kama vile nilipofanyaje, nilipo engineer tangu naanza kuumba. Simshangilie Mungu kwa jambo hilo. Maana yake huyu mwanadamu amepewa ufahamu wa kiungu. Kwa hivyo nyinyi wanafunzi ambao mpo hapa, tamani Mungu akurejeshee utukufu. Maana akikurejeshea utukufu, atakayekupa mitihani ukifika unasema tu hapa jibu ni hili, hapa jibu ni hili, hapa jibu. Kwa nini? Kwa sababu una ufahamu wa kiungu wa kujua majibu yaliyofichwa sirini. Huo ndio utukufu ambao mwanadamu alikuwa nao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mpaka leo tunasema bata, yule ni kuku, yule ni mbwa. Adamu alitestiwa akasema iwe hivyo, akasema okay, hilo ndio jina lake. Ufahamu wa kiungu na uwezo wa kuona mbali. Mungu abariki sana. Na kama haitoshi, angalia, anasema kwamba akampa mwanadamu usingizi mzito, alafu akachukua ubavu kushoto akamfanya nani? Mwanamke. Halafu akampelekea nani? Adamu. Hivi alimwambia huyu mwanamke, alimwambia kwani Adamu huyu Adamu haukuwepo, ulikuwa pia usingizi mzito, nusu kaputi. Adamu alipigwa nusu kaputi, si ndio jamani? Iliwezekanaje Adamu katika usingizi mzito amezinduka hivi anasema huyu ni nyama katika mifupa katika mifupa? Alijuaje? Tena huyu ataitwa Hawa. Maana yake ni kwamba kuna ufahamu wa kiungu alikuwa nao Adamu wa kujua mambo ya sirini yaliyofanyika sirini, yeye analeta hadharani. Sema amen. Sema amen. Tukitembea katika utukufu wa Mungu. Nakumbuka mtumishi mmoja wa Mungu aise alikamatwa na watu fulani, kwa kuwa yeye huwa anatoa unabii, anatoa unabii, anatoa unabii. Kwa hivyo siku moja wakamkamata, akamwambia njoo, tusumbua sisi, tueleze kwamba wewe unaonaje. Sema haleluya. Sikiliza, tuliookoka tuna ufahamu wa kiungu. Sometimes hatuwezi kuelezea tunaonaje, na wanadamu hawawezi kutuelewa. Lakini wewe uliookoka una akili. Sema nina akili sana. Sema nina akili sana. Gusa kichwa chako, sema nina akili nyingi katika jina la Yesu. Wakamuuliza unaonaje kwani wewe? Kwa sababu oh, sijui nimeona, sijui nimeona. Akamwambia yule anayemhoji umeonaje? Simu ikaita. Ikabidi sasa mtumishi wa Mungu asijibu kwanza, akaangalia akasema hapa ngoja. Akamwambia huyo anayekupigia ni mke wako na ana ugonjwa wa kutokwa na damu muda mrefu. Umejuaje? Umejua? Akamwambia hivyo ndivyo ninavyoona. Simshangilie Bwana wewe. Kesi ikaisha. Kesi ikafanyaje? Ikaisha. Ufahamu wa kiungu. Ufahamu wa kiungu. Hivyo ndivyo ninavyofanyaje? Si unataka ajue ninavyoona. Kwa hiyo simu imeita pale pale. Anamwambia anayepiga ni mke wako na anatokwa na damu. Akajua huyu jamaa atakuwa dawa pia anayo, dawa anayo. Kwa akamwachia. Unatembea kisalasala, usitembee kisalasala. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Huo ndio utukufu mwanadamu alio. Ukikaa hapo unakaa tu kisalasala, unafanya dhambi tu, wewe umejisahau kwamba wewe sio mtu wa kawaida. No! Wewe sio mtu wa kawaida. Ishi kama mtu aliyeokoka. Ufahamu wa kiungu. Ufahamu wa kiungu. Bwana asifiwe sana. Yes, ufahamu wa kiungu. Tunajua mambo ambayo yanatokea miaka ijayo. Tunafahamu mambo ya mwakani. Sawa sawa. Sasa Mungu Baba amekuonyesha mambo ambayo yanakuja 2040 ukiwa hapa FPCT Jitengeni. Sawa sawa. Alafu anatokea mtu huko eti, oh, hapana, huyu mtu peleka huku. Unawaangalia unasema hawa hawajui kesho. Lakini yuko Mungu ambaye alinionyesha mambo yajayo, na huyo lazima alithibitishe hilo jambo kabla sijaondoka duniani kwa jina la Yesu. Kwa hivyo hawa wanapoteza muda tu hapa, tunaifahamu kesho. Hatokeki ya salasala. Kwani wewe uko hapa una uhakika kwamba unakwenda wapi? Mbinguni. Sema ufahamu wa kiungu. Haleluya. Lakini wingi na utele. Sema wingi na utele. Mwanzo 1:28. Utukufu wa Mungu ulikuwa unafanya mambo haya. Utukufu wa Mungu ulikuwa unampa mwanadamu wa kwanza kabla ya anguko wingi na utele. Mwanzo 1:28 anasema Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini Na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Sikiliza, na mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nini? Ya nchi. Ndio maana mwanadamu wa kwanza alikuwa na uwezo wa kuishi na simba na hamjeruhi, anaishi na chui hamjeruhi, anaishi na nyoka wakubwa hawamjeruhi. Leo hii akitokea nyoka mmoja hapa, inawezekana nikabaki mwenyewe kanisani na mchungaji, wengine mnatokea dirishani, hata kama hapo hakuna nafasi ya kutokea. Lakini kwa taarifa yako, kabla ya anguko Adamu alikuwa anaishi nao wale wanyama. The glory, utukufu wa Mungu ulikuwa unampa utiisho. Lakini zaidi sana nataka pointi yangu ishike kwamba utele, akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke. Ukiona kuna uchache ni ishara kuna mahali kuna shida. Sema Mungu nisaidie. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Tamani nimalizie. Baba, muda wetu unaruhusu. Nao dakika 10 nikuelezee jambo la pili huu utukufu wa Mungu unafanya. Katika hiyo kipengele cha nini? Cha kurejeshewa vilivyopotea. Ni wangapi wanataka Mungu awarejeshee utukufu? Awarejeshee utukufu. Utukufu maana yake nini? Ufahamu wa kiungu, ulinzi wa kiungu, utele na kuongezeka. Sema amen. Tamani kwamba kama nimeokoka, maandiko yanasema amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ni pamoja na nini? The glory, utukufu. Jambo la pili, nafasi ya muamini katika ulimwengu wa roho. Sema nafasi yangu katika ulimwengu wa roho. Na hapa nitafundisha kwa mfano, baada ya hapo tunaomba. Nataka tu unielewe kwanza. Ukielewa tu, mbona mambo mengine yanakuwa nyepesi. Ili uweze kunielewa, tusome kitabu cha Waefeso 1:10, ile Waefeso 1 tuliyosoma mara ya kwanza, tuanzie pale mstari wa 19. Anasema, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho juu sana. Sema juu sana. Sema juu sana, kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wa anayekamilika kwa vyote katika vyote. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 6 pia inasema, ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Anasema ambazo zamani na sisi nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia ya yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Anasema lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makubwa aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema, akatufufua pamoja naye. Sema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Sema amen. Moja ya kitu ambacho tulikipoteza ni nafasi yetu katika ulimwengu wa roho. Unakumbuka ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9, asema Mungu mwenyewe alikuwa anapita bustani akamuuliza Adamu, Adamu uko wapi? Swali langu, hivi Mungu alikuwa hamuoni Adamu? Mungu ambaye anaona mpaka sirini, unaweza ukajificha wewe Mungu asikuone? Kwa nini alisema Adamu uko wapi? Why? Alikuwa anauliza Adamu uko wapi, si kwamba eti hayupo kwenye bustani, no, bali anamuona duniani kweli kwenye bustani, lakini kuna nafasi kwenye ulimwengu wa roho amepoteza kiti chake. Kwenye Ezekiel 28 unaona kwamba kuna kitu kilitokea wakati Adamu anadanganywa. Pale ndio aliachilia mamlaka yake akampa shetani. Ndio chanzo cha ukubwa wa shetani duniani. Mwanadamu huyu ndio ambaye alimpa mwenyewe nafasi shetani atawale. Kwa hivyo kile kiti akichukua shetani. Na sasa Mungu anaangalia, anaangalia, haoni. Anasema Adamu uko wapi? I don't see you here. Sikuoni kwenye kiti chako. Ni mbunge wa mahali hapa, haonekani bungeni. Kwa hivyo spika wa bunge akisema kwamba fulani, mheshimiwa fulani uko wapi?
Hamaanishi kwamba hayupo duniani, yupo, lakini sio pale kwenye kiti chake. Sema amen kama unaelewa vizuri. Kwa hivyo maana mwanadamu alipoteza kiti kwenye ulimwengu wa roho, amekuja kutafuta na kuokoa kile kilicho nini potea, nafasi yako. Sasa nataka nikuonyeshe hapa, twende pamoja. Nitaelezea kwa mfano, alafu nitaomba mtu mmoja na kiti, lakini kabla nikuelezee hichi kitu. Hii ni simu, right? Hii ni simu. Okay. Ngoja nichukue notebook ili uweze kunielewa vizuri. Imagine this is my notebook. Hii ni notebook yangu. Amen. Hii nini? Mungu kwa kuwa ni wa rehema. Tumesoma hapo kwenye Waefeso sura ya 2. Sio jamani, eh? Baada ya kuwa umepoteza nafasi yako wewe, haupo tena kwenye nafasi ya ulimwengu wa roho. Maana Mungu alikuumba wewe hapo uwe sehemu ya uungu duniani, lakini mwanadamu akapoteza nafasi yake. Ndio maana magonjwa yanatutesa, milima, mabonde, matatizo. Lakini kuanzia leo nataka nikufundishe hichi kitu. Kwanza ushaelewa kumbe utukufu na maana gani. Nikusaidie kuonyesha kwamba umerejeshewa nafasi yako katika ulimwengu wa roho. Kuanzia leo ukitoka hapa hutatembea kama ulivyotembea mwanzo. Sikiliza, huyu ni Kristo Yesu. Alichokifanya baada ya kuona mwanadamu amekosea, huyu ni Yesu. Halafu wewe na mimi ni hii kalamu. Sawa sawa, eh? Wewe na mimi ni hii nini? Kalamu. Na hapa nataka utege masikio unielewe vizuri. Yesu akakuchukua wewe. Napenda sana kuelezea hichi kitu. Alikuchukua wewe, halafu akakuingiza ndani yake namna hii. Sawa sawa, eh? Kwa hivyo Yesu akaenda kuteswa. Wakati anateswa pale, ilikuwa ni wewe unateswa. Ai, sijui kuelewa vizuri. Yesu alikuchukua wewe. Sawa sawa, eh? Ile mijeledi ile chwa, shetani anajua anampiga Yesu, kumbe anampiga mwanadamu wa Mombo, anampiga Mtanzania, anampiga aliyepotea. Bwana asifiwe sana. Halafu atukifanya akaenda kuzikwa. Ulipozikwa pale, sikiliza, alipozikwa Yesu ulizikwa na yeye. Sijui tuko sawa mpaka hapo? Nafundisha injili ngumu sana, labda pengine unielewe. Alafu kuzimu, akiwa anajitamba shetani kwamba amempiga nani? Amempiga Yesu, amemuua Yesu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mwanaume akatoka. Hakuwa ni yeye Kristo, alikuwa ni wewe. Maana sikiliza, siko hivi, akiingia kaburini uliingia naye, alipofufuka ulifufuka naye, ulipopaa mbinguni alipaa na wewe. Bwana asifiwe sana. Manake chochote ambacho kilimtokea Yesu ni wewe kilikutokea. Ndio maana leo wewe hapo ukipita hivi watu wanamuona Yesu, hawakuoni wewe. Sasa haitoshi, ili uweze kunielewa vizuri nisome tena haya maandiko. Nataka nikazie hapo, ukinielewa tu imeisha. Angalia vizuri hiyo Waefeso sura ya 2 ili unielewe. Waefeso sura ya 2, Waefeso sura ya 2. Angalia huo mstari wa kwanza mpaka wangapi? Wa 6. Tena nasoma. Asema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya nini? Ya dhambi zenu. Tuko sawa sawa mpaka hapo, eh? Wangapi wanaamini walikuwa wafu kwa kuwa dhambi zao? Asante sana. Hiyo ni la kwanza. Anasema ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Sawa. Hapo tuko sawa sawa jamani, eh? Maana wote sisi hapa baba yetu nani? Ni Adamu. Sasa sikiliza mstari wa 4. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, anasema alituhuisha pamoja na Kristo. Sawa sawa, eh? Asema yani tumeokolewa kwa neema, akatufufua pamoja. Ai, sijui naelewa vizuri. Akatufufua pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Alafu anasema hivi, sio tu hivi, anasema akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Maanake umerejeshewa kiti chako ambacho kilipotea mwanzo. Bwana asifiwe sana. Katika Kristo Yesu. Anasema ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Ngoja nikwambie sasa. Yaani kama ulikuwa hujui ni kwamba yani wewe wakati hujazaliwa miaka 2000 iliyopita, Yesu alipokufa wewe ulikufa. Alipozikwa wewe ulifanyaje? Ulizikwa. Alipofufuka ulifanyaje? Ulifufuka naye. Alipopaa kwenda mbinguni ulipaa naye kwenda wapi? Mbinguni. Alipoketi Yesu umeketi na wewe pale pale. Bwana asifiwe sana. Ili sasa uweze kuelewa vizuri, turudi sasa hiyo Efeso 1:19. Nataka tu unielewe hapo. Kuanzia leo usiishi kama mtumwa.
Huyu sio mtu wa kawaida. Angalia kuanzia 19 pale. Anasema na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Anasema aliotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Okay, sikiliza. Yesu alipofufuliwa aliwekwa wapi? Aliwekwa wapi? Mkono wa nani? Wa nani? Wa Mungu. Wapi? Katika ulimwengu wa nini? Aha. Lakini Yesu wakati huo maana yake sasa mwingine aje mwingine. Nani aje mwingine hapa pamoja? Njoo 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 Joshua Karusekeria. Unajua nasikia nini? Kuna kitu ndani yangu nataka ukielewe. Ukikielewa unatembea kama mwamba. Naomba na kiti kimoja. Naomba kiti kimoja. Yaani wewe shetani alikuwa hajui kwamba kule kuzimu alikuwa anajua kwamba anamuua Yesu, kumbe anakuua wewe. Ulipofufuka, ulifufuka naye. Sasa sikiliza, huyu jamaa hebu kaa hapa kwenye kiti. Mnamwona huyu jamaa amekaa kwenye nini? Kwenye kiti. Sawa sawa eh? Nataka sasa uniambie, wewe mwenyewe uniambie. Huyu jamaa kama ni Kristo Yesu amekaa mkono wa nani? Wa kuume. Sawa sawa eh? Aha. Mkono wa kuume wa Mungu Baba amekaa. Sasa maandiko yanasema ya kwamba kwenye Waefeso 1 hapo kuanzia 19 kwamba Mungu alimfanya yeye kuwa nini? Kichwa. Si ndio eh? Kuwa nini? Nini? Kwa ajili ya nini? Ya kanisa ambalo ndio mwili, ndio mwili, yani huu mwili nini? Nini ndio kanisa. Kanisa ni mimi na wewe. Sawa sawa eh? Kanisa sio ili jengo. Kanisa ni mimi na wewe. Sawa sawa vizuri. Kwa hiyo huyu jamaa sasa ni kwamba akiwa Kristo ni kichwa, wewe ni mwili. Hakuna namna kichwa kitakaa hapa bila mwili. Inawezekana? Yani ukutane, uingie hapa kanisani ukute vichwa vimekaa kwenye viti. Utaingia hapa wewe? Utaingia hapa wewe? Hebu amka. Unaona kichwa kikiamka mwili unafanyaje? Tembea. Kichwa kikitembea mwili unafanyaje? Okay, kaa. Kichwa kikikaa mwili unafanyaje? Maana yake alipo Kristo Yesu wewe ndipo ulipo. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Na kama haitoshi, anasema alimuinua juu sana kuliko falme, kuliko mamlaka, kuliko usultani, kuliko sijui ukuhani, kuliko kila kitu kitajwacho, kuliko magonjwa, kuliko wachawi, kuliko waonevu, kuliko wadui. Juu sana, juu sana. Far above principalities and power. Maana yake kuanzia leo ukiomba useme eti adui shetani alijiinua, anajiinuaje? Hawezi kujiinua maana uko juu yake, unaishi juu sana. Bwana asifiwe sana. Kuanzia leo ikiwa Yesu hawezi kushindwa, mimi siwezi kushindwa. Ikiwa Yesu hawezi kuumwa, mimi siwezi kuumwa. Ikiwa Yesu hawezi kuwa masikini, mimi siwezi kuwa nini? Masikini. Bwana asifiwe. Tembea ukijua hivyo. Sasa nashinda kuelewa kwa nini leo tuko hivi tulivyo. Kwa nini? Ni maarifa. Sema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Bwana asifiwe. Anasema nimjue yeye na uweza wa nini? Wa kufufuka kwake. Umekaa wapi? Duniani. Kwenye ulimwengu wa roho umekaa na Kristo Yesu. Alipokaa Yesu umekaa wewe. Kwa hiyo ukienda kwenye interview unajua tu mimi ni mwili, Yesu ni kichwa. Mimi ni mwili, Yesu ni kichwa. Mimi ni mwili. Haleluya. Ukiingia mahali umeingia naye. Haiwezekani umgawanyishe, yani Kristo akae upande wake na wewe ukae upande, labda ufanye dhambi. Haleluya. Hilo ndio kanisa. Kanisa lilipewa mamlaka ya ajabu. Tumerejeshewa nafasi katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Ikiwa Yesu anatawala, natawala naye. Kwa hiyo wakati mwingine watu wakikuonea, unaonea hata huruma kwamba hawa wangejua. Wangejua wasingefanya hivyo, maana nikisema Yesu shuka mahali hapa itakuwa ni jambo lingine kabisa. Wewe fikiria mtoto wa rais awe hapa kwenu halafu ajeruhiwe. Rais yuko kule Ikulu akisikia ni balaa, si ndio eh? Sasa hiyo ni mbali. Yaani Mungu uko naye. Halafu umeketi naye, umeketi naye. Unasema jamani, wachawi wanataka kuniua, hii ni kubwa sana. Wewe sikiliza, Yesu anaketi wapi? Juu sana. Kuliko nini? Falme. Kuliko nini? Mamlaka. Kuliko nini? Usultani. Kuliko nini? Magonjwa. Maana yake Yesu alipo kule na wewe upo kule juu. Maana yake ni kwamba hizo shida, changamoto, wachawi, yani kama sisimizi naona kule wale kule. Sasa wewe unakosea, unaona wale pale ni wakubwa. Mwangalie Daudi anasema unanijua na nini? Unanijia na panga. Na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana.